Paula na Kajala wamlipua Harmonize baada ya Harmonize kuweza kuwazungumzia, basi unaambiwa nao hawakukubali, walikuja kwenye Instagram live yao na kuweza kumjia juu Harmonize kumwambia kwamba hawataki tena shobo na yeye, walishaachana, kila mtu afanye maisha yake. Kama ilikuwa ni mwaka jana, ya mwaka jana yamepita, mwaka huu bwana, kila mtu agange mambo yake, maisha yazidi kusonga mbele. Harmonize bwana naye alionyesha tu kucheka sana baada ya kusikia maneno haya, aliweza kufurahishwa sana na kucheka akichukua video huku akinywa pombe na kuzungumza na kusema kwamba kama yeye aliweza kuwaachia Kajala 1 na Kajala 2 magari yale yote na tetesi zote ambazo walikuwa na manjonjo yote yani na licha ya kufanyiwa ujinga wote na wao pamoja na makosa mengi, lakini bado anaonyesha kwamba jinsi gani yeye hana ubaya wote na wao, yeye ni kiroho safi kabisa, yeye ni mzungu wa roho, amewaachia kila kitu na hata ile nyumba ambayo amewajengea pia amewaachia. Kwa hivyo basi yeye hana shida na mtu. Lakini Kajala kwa upande wake na Paula wameweza kumtupia maneno ya kashfa Harmonize na kumwambia adili na maisha yake, hawao sio wa Makonde kwa sababu wao hawana ushamba wa Kimakonde. Basi haya maneno unaambiwa amemuuma sana Harmonize. Harmonize amesema kwamba na yeye atafunguka yote, sio leo, lakini anasubiri kwanza hii ipoe, alafu na yeye atakuja sasa awapige na mawe mazito zaidi ya hayo ambayo wao wamemtupia. Bwana, maneno haya unaambiwa yamekuwa kama trend sasa hivi ya mjini bwana. Hii ndio topic ambayo ina trend kwenye headline zote za kwenye peji zote za umbea. Unaambiwa kazi iliyokuwepo huko ni watu kumzungumzia Kajala, Paula pamoja na Harmonize kwa yale ambayo wameweza kuwafunguka leo na kuweza kucharuana leo live huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tunamuona mpaka Baba Levo naye ameweza kuandika ama kuingilia na yeye kuweza kuzungumza ama kutoa neno kwenye hili. Kama unavyomjua Baba Levo ni mchochezi, ameweza naye kumponda Harmonize sana kwa kumwambia kwamba asiwe mtoto wa kiume anakaa kubishana na watoto wa kike badala ya kufanya kazi ya mziki ili maisha yaende mbele ya mziki na kuongeza nguvu ya watu wengi waje kuwekeza kwenye nchi yetu kupitia mziki wetu. Yeye anahangaika kubishana na watoto wa kike na mambo ambayo tayari yalishapitaga. Kwa hiyo basi aache ushamba wake. Na yeye bwana Baba Levo ameonekana kama akimkandamiza Konde Boy. Bwana, ili upate trending kama hizi usisahau kusubscribe na kulike na kushare.